We Ruto saa zingine hujisikiangi. Raila ni mtu mjanja sana. Mandago alikwambia Raila aliingia KANU akakata jogoo kichwa akatupa huko. Akakuja akaingia kwa serikali ya Kibaki akapata mkate nusu akatupa huko. Kakuja ameingilia Uhuru, Uhuru amekutupa nje, ameingia amekaa hadi kwa pale kwa State House amekutupa nje. Not enough, Raila yule yule amekuja saizi amekuadvise ukitaka kudeal na hawa Gen Z vizuri inafaa uvunje cabinet mara moja. Ruto mara moja umevunja cabinet umetupa huko. Mandago aliwaambia Raila si mtu wa kucheza na yeye. Raila is a genius in politics. So tuache hapo, amekuambia huu Koome tutaki kumuona tena, toa yeye nje. Immediately umekuja asubuhi yenye imefuata, futa Koome. Amekuambia huyu Mudavadi, hebu muache kidogo. Wacha ashikilie kidogo kidogo. Riggy G pia naye ashikilie. Juu alikuwa anasema, Riggy G alikuwa anasema amechukua mitego ameweka pale pale ya State House, Raila hawezi ingia. Sasa hizi Raila anapikiwa chai, sasa ameingia kwa hadi bedroom. So Raila is a very genius man. Umeona leo wamekuwa kwa matanga kule Western. Umeona matope wameongea kuhusu Ruto, wamesema mambo ya dialogue hakuna. Umesikia mambo yenye Simba Arati ameongea. Tukuje huyu deputy Savula, huyu mlevi. Umesikia mambo ameongea? Kuna dialogue hapo. Nao ni vijana wa Raila wanaongea. Raila naye ni mjanja, hakuna kitu amesema. Alisimama akafanya tu akamaliza. Lakini ametuma vijana wake wameongea. Orengo alikuwa hapo and that's the biggest spokesman wa Raila Amolo Odinga. So umesikia venye Orengo naye amejiongea eh? Kama wewe umesikiliza hizo news vizuri, umeona venye Simba ameongea, umeona venye Savula ameongea, Orengo na hawa vijana wengine wote wa Raila. Kama umesikiza hiyo maongezi yao, unajua Raila ndio alikuwa anaongea. So Ruto uliambiwa, Riggy G ulikuwa mjanja sana, ukasema huwezi ingiza Raila. Sasa umesikia Riggy G mwenyewe anasema Raila akiingia kwa serikali, kitanuka. Na tayari Raila ameingia. Raila sasa anapikiwa chai State House. Raila ako bedroom analala huko. Hey, Raila Odinga. Hey, usiyecheza na huyu mzae. Huyu mzae ni genius in politics. Huyu mzae anaweza badilisha. Mtu anajiapisha. Kuna kitu anafanywa. Ndio mnataka mcheze na yeye nyinyi watoto. Ataonesha, mtajua mjui. Eh? Anyway, Gen Z power. Gen Z power. Watoto.